Washiriki wote ni wawakilishi wa mashindano ya kimataifa kutokea hapa Tanzania.
Uzuri ngao unajua mara nyingi kuchukua kombe hakukupi taswira kwamba mtu anaweza akafanya vizuri katika msimu unaofuata, sababu ngao ni unamalizia msimu ule uliomalizika, si afu na pia ni mwanzo wa msimu ambao unaokuja, na mtu anaweza akawa bingwa wa ngao lakini asifanye vizuri katika msimu unaokuja. Tumeona hata mfano kwa Simba, alikuwa bingwa wa ngao msimu uliopita, lakini tegemea hiyo ngao ameichukuaje pia, yani katika performance gani. Simba alichukua ngao katika msimu uliopita bila ya goli lolote, manake dhidi ya Singida Big Stars bila bila, mikwaju ya penalty wakasonga mbele. Dhidi ya Yanga bila bila, mikwaju ya penalty wakasonga mbele mpaka anakuwa bingwa. Na pia ndio timu iliongoza kukosa nafasi za wazi katika msimu ule mpaka anakuwa bingwa. Kwa ubingwa wao haukuwa, hajachukua taji katika njia nzuri, ndio maana wakapata matokeo mabaya katika msimu mzima. Lakini ukiangalia bingwa ambaye ni Yanga sasa, jinsi alivyoanza performance yake, kwanza akacheza na mtani wake wa jadi ambaye Simba Sports Club, ambaye ametengeneza timu yake msimu huu, imekuwa ni timu mpya na unajua mechi ya Simba na Yanga jinsi ilivyo, lakini kaanza kupata matokeo na sio matokeo tu, hata jinsi alivyo approach game yake, jinsi alivyocheza performance yake, kila mtu ameridhishwa nayo. Kuja dhidi ya Azam ambaye ni wapinzani wao msimu uliopita, umeona jinsi kilivyotokea. Msimu uliopita waligawana point kwenye ligi, kwenye FA mikwaju ya penalty ndio ikaamua. Msimu huu wamekutana tena, tumeona jinsi Yanga alichokifanya, magoli 4-1 dhidi ya Azam FC ambaye ni mpinzani wake msimu ambao uliopita. Na Azam ambayo imejiboresha, imejibadilisha, imekuwa na watu makini, quality za maana, lakini Yanga akaanza kupata matokeo, sio matokeo tu, kupata matokeo na football jinsi ilivyotengenezwa mpaka kupata yale matokeo. Maana sio kushinda tu magoli, umeshindaje ya magoli? Imeonyesha kwamba Yanga wameimarika kiasi kikubwa sana kuliko msimu ambao uliopita. Na kingine kilichofanya waimarishe, sajili ambazo walizifanya. Tumeona kwamba asilimia kubwa sajili zote ambazo Yanga wamezifanya watu wameridhishwa nazo. Kwa Boka watu tumeona, kwa Duke Abuya tumeona, kwa Chama tumeona. Mpaka sasa hivi Chama watu wanamjua ni mtengenezaji wa magoli. Mpaka sasa hivi katika michezo miwili kashatengeneza goli moja, na kama angekuwa makini angekuwa na assist mbili juzi. Mmoja alimtengenezea Pacome, alikosa goli la wazi, akashinda kumaliza mpira vizuri, akamtengenezea naniliu Mzize akafunga goli. Kwa hiyo unaona kwamba namna gani Yanga wameweza kujiimarisha, yani kuongeza nguvu waliokuwa nao msimu uliopita ili kuwa nguvu zaidi katika msimu huu, kwa sababu toka pre-season yao kuna kitu umekiona kwa Yanga jinsi walichokifanya mpaka wamekuja kwenye ligi. Kwa hiyo naamini Yanga wana nafasi kubwa sana kwa hichi tulichokiona katika ngao. Yanga ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ukiangalia kwanza advantage ya kwanza, wanacheza na Vital'O ya Burundi katika ardhi ya nyumbani kwao. Na mara nyingi maana home and away favor ya nyumbani. Na favor sio mashabiki tu, hali ya hewa, mazingira jinsi yalivyo, ule unyumbani. Unajua mtu akiwa kwake hata kama hana mashabiki, kuna hali fulani hivi yani njia anazijua mwenyewe. Sasa mpinzani wako anakuja kwenye ardhi yako ndo anatumia kama nyumbani kwake. Ni advantage kiasi gani ambayo unaipata? Shamba nzuri. Na hata ukiangalia wapinzani ambao atakayekutana nao kuanzia raundi ya kwanza mpaka hiyo kuanzia preliminary mpaka raundi ya kwanza, unaona kwamba kuna asilimia kubwa ya Dar es Salaam Young Africans kupata matokeo mazuri. Mengine ni ya kiwanja, lakini nje ya kiwanja kwa timu waliokuwa nao Yanga, performance ambayo tunaonyesha kwanza pre-season mpaka sasa hivi, unaona kabisa kwamba Yanga ana asilimia kubwa ya kuweza kufungia group stage kwenye Champions League. Simba kadhalika ukitazama walichokitengeneza katika ngao dhidi ya Yanga tumeona, lakini kilinitisha zaidi kwamba hawakutengeneza nafasi kama Simba ambayo tunaifahamu sisi. Unajua kuna wakati uweze ujue mlaumu nani. Lakini dhaifu kubwa la Simba lilikuwa msimu uliopita kwenye kuzuia. Yaani timu ilikuwa haina ushirikiano baina ya wa mbele na wa nyuma. Lakini kwenye ngao at least tumeona Simba ambayo yenye ushirikiano katika upande wa kuzuia. At least, yani mwanzo ilikuwa ubovu wao labda inaweza kufika labda mpaka asilimia 90. Lakini sasa hivi at least wana asilimia, yani udhaifu wao ni asilimia 40 mpaka 35. Maana yake wamepunguza gap kubwa sana la udhaifu wao katika baina ya kushambulia na kuzuia. Tatizo kubwa ambalo tuliona kwa Simba kwamba bado wanakosa kiunganishi. Yani wanatoka nyuma vizuri. Sasa kutoka nyuma kwenda mbele, yani Ndio eneo ambalo bado halijakaa vizuri zaidi, kwa sababu game dhidi ya Yanga tumeona nafasi pekee ambayo walitengeneza ya maana, move kama move, kama timu kama timu, ile ya Kapombe kwa kipindi cha kwanza na ambayo Diarra akafanya akasave, lakini zilizobaki nyingi tu ni mistake za wapinzani ndio wao wapate hizo nafasi. Kwa hiyo ukiangalia tofauti na Simba ambayo iliyopita kwamba alikuwa anatengeneza nafasi nyingi na anafunga magoli mengi, isipokuwa alikuwa katika upande wa kuzuia. Sasa Simba hii wameweza kujiimarisha kwenye uzuiaji, lakini pia wana mapungufu kwenye ushambuliaji, na ndio maana siyashangaa nilivyosikia wanataka kuongeza mshambuliaji mpya, kwa sababu ni kitu ambacho wamekiona. Mara nyingi manuva huwaga hayakuoneshagi juu ya madhaifu yako friend game, lakini mashindano huwa yanakuonesha timu yako ni yani imara kiasi gani. Kwa hiyo wameona kwamba timu yako kuna udhaifu sehemu la ushambuliaji, kwa hiyo ni wapo sahihi kufanya chaguzi la strikers. Ni kitu ambacho takiwa kiboreshe sasa. Lakini muda mwingine unaweza ukasema kwamba labda striker zangu nilizochukua haziwezi kudumbukiza mpira golini, lakini striker, hakuna striker ambaye kama jini kusema labda anaweza akachukua mpira golini mpaka goli, hakunaga mpira huo. Lazima apate usaidizi kutoka kwa viungo katikati, mawinga pembeni, wamtengenezee nafasi nyingi ndio aweze kufanyaje? Funga. Mfano kama ule Mukwala ambao tunamlaumu katika mechi zote hizo, naweza kusema kapata nafasi clear ni mbili tu, tena sio timu imetengeneza, ni mwenyewe ile ya Costi beki kaza kuulisha mpira kauwai mwenyewe, ile ya Yanga yao kafanya mistake, sio timu kwamba inatengeneza nafasi inampa nafasi yeye ndo anashindwa kuzitumia. Kwa mpaka sasa hivi huwezi kumdoubt mtu kusema ni mbovu kutokana na kwamba bado timu haijamuonesha ubovu wake, yani timu haikumsaidia kumtengenezea nafasi mpaka tuamini kama ni mbovu. Kwa nafikiri ni fikra kubwa itakiwa Simba wakienda kwenye kiwanja chao cha mazoezi, kabla ya kufanya usajili wa striker kwanza wangefanya marekebisho ya timu namna gani inatengeneza nafasi, ili walionao kwanza waangalie ubovu wao kweli ni wabovu ama tu timu sisi tulikuwa tunashindwa kufika katika eneo la goli la mpinzani. Hili ndio jambo kubwa. Azam ukitazama pia kadhalika tumeona ambacho Azam walichokifanya. Kwa Simba, make huku Simba hatujamaliza bado. Simba anakuwa na shirikisho. Maana yake shirikisho kwa hicho ambacho tulichokiona, inahitajika mabadiliko makubwa ya haraka zaidi. Ya haraka zaidi ili kuweza kufanya vizuri. Kwa sababu wakienda hivi kama tulivyoona kwenye ngao hivi, timu haitengenezi nafasi nzuri, itawapa wakati mgumu kupata matokeo mazuri, kwa sababu sasa hivi timu nyingi zimekuwa zinaona sehemu nyepesi ya kujenga historia ya mpira wa Afrika ni shirikisho. Kwa kila timu sasa hivi inakuja sasa hivi natamani aweke kumbukumbu kwenye shirikisho. Kwa hiyo kutakuwa na upinzani mkubwa ambao unahitaji timu yako hiyo imara zaidi, sio imara sehemu moja tu, uimara kwenye kuzuia na imara kwenye kushambulia. Kwa naamini wakifanya marekebisho aliyozungumza, basi wanaweza wakafanya vizuri pia kwenye mashindano ya shirikisho, kwa sababu pia wana rekodi hiyo na wana historia hivyo na mashindano ya kimataifa. Sio timu nyonge Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Yes. Azam kiangalia pre-season yao mpaka anakuja kuna nini, imenitia mashaka sehemu moja tu kwamba kila kwenye pre-season wamecheza mechi ngumu, piga goli 4-1. Kwenye mashindano wamecheza mechi ngumu, wamepiga goli 4. Kuonyesha kwamba msimu huu Azam wana uimara, lakini wanatakiwa wafanyie kazi ili namna wanapokutana na mpinzani mgumu kuweza ku maintain sasa wasipate matokeo mabaya kama walivyopata kwenye pre-season dhidi ya Wydad na kwenye mashindano dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unaweza ukasema kwamba sasa hii si nani, lakini hii ni ala mbaya. Timu lazima uiangalie kile ambacho anachoki approach kwenye pre-season, kwa sababu pre-season ndio inatoa mlolongo mzima wa season kwamba nini utafanya. Yaani japokuwa hautumii nguvu nyingine, inakuonyesha kwamba nini umekiandaa pre-season. Alafu mashindano yanakuonyesha kwamba kile ulichokiandaa kipoje. Kwa hiyo kwenye kuandaa huku umekutana na timu kubwa imekufunga goli 4. Kwenye mashindano umekutana na timu kubwa imekufunga goli. Maana yake sasa mpaka sasa hivi dhaifu la kwanza tunaona kabisa dhaifu la kwanza la Azam FC ni bado hajapata dawa ya kukabiliana na yani kwa msimu huu atakiwa atafute dawa kwa msimu huu sasa nazungumzia. Kabla msimu haujafika mbele atafute dawa ya kukabiliana na mpinzani mkubwa. Kwa sababu tumeona dhidi ya Wydad kwenye pre-season kala kamba 4 mkubwa huyo. Tumeona dhidi ya Yanga kwenye ngao kala kamba 4. Na anakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mataifa mara nyingi kila ipangwa naye ni bingwa, aidha yeye bingwa nchi yake au kafanya vizuri kwenye nchi yake.
Sababu atacheza na APR
ambaye ni bingwa huko Rwanda, si ndio?
Watamsubiri Pyramid.
Pyramid ambaye ni mshindi wa pili huko wapi? Misri. Kwa maana yake Kwenye mashindano ya kimataifa unakutana na mtu either awe bingwa katika nchi yake ama kafanya vizuri katika ligi yake. Kwa maana yake atakuwa na mpira Afrika unajua hata duniani hii timu ya bingwa lazima iwe na kariba ya kubwa, iwe timu kubwa. Na tukiangalia msimu wa Azam kwenye pre-season imekutana na timu kubwa imefunga goli 4. Kwenye mashindano imekutana na timu kubwa imefunga goli 4. Maana yake kwamba wanatakiwa watafute dawa ya haraka zaidi ya kutibu ugonjwa wao wa msimu huu dhidi ya kucheza na timu kubwa. Yaani haya matokeo waliopata dhidi ya Wydad na Yanga iwe funzo kwao, kwa sababu watakwenda kwenye mashindano watakutana na hao wakubwa pia. Kwa kabla haijatokea matokeo mabaya watashapata dawa kupitia haya matokeo yao hizi mechi mbili za Wydad dhidi ya Yanga pia.
Tumwangalie Feisal Young Africans msimu uliopita kwenye ligi aliyofunga bao la kusababisha Azam kushinda mabao 2-1, lakini kwenye ngao alianza na mguu mzuri ya kufunga na akaenda kukata viuno kule, lakini mambo yakawa sio mazuri. Unadhani Feisal anachokifanya ni sawa kwenye upande wa kuwakera mashabiki na wanachama wa Young Africans ukiacha ndani ya pitch?
Kwa sababu unajua Feisal bato yake yeye na Dar es Salaam Young Africans ameshinda. Sababu bato ya kwanza ilikuwa ni kutoka Yanga kwenda klabu nyingine, kaweza. Bato ya pili ilikuwa waliamini mtu akishaondoka Yanga na nyota yake imekwisha, kafaulu. Unaona bwana Unafikiri kafaulu, umeiona hiyo bato mpaka leo hii anafanya tena, amekuwa na kiwango bora kuliko hata alivyokuwa Yanga. Nyota ya nafasi ya tatu kukutana na mwajiri wako wa zamani. Nini unafanya? Ameweza kuwafunga katika mechi ambayo Azam alipata ushindi wa goli 2-1, yeye akafunga goli la ushindi. Na juzi pia akafunga goli lake la pili. Kwa hiyo naweza kusema katika michezo minne aliyocheza dhidi ya Yanga, minne yes, amefunga magoli mawili. Kuna wastani mzuri tu. Kwa hiyo bato baina yeye na Yanga kwamba Feisal ameimudu vizuri tu. Isipokuwa ni bato inapokuja kati ya Yanga na Feisal na Azam FC. Yaani sabato ya kitimu sasa ile. Yaani mafanikio sasa ya kitimu ndipo Azam FC inapomwangusha Feisal. Sababu hata juzi alifanya vile kwa sababu mashabiki wa Yanga ndio wanaanza kumzomea. Na hata dhiaka kubwa kwenye mitandao ya kijamii Yanga anavyomfunga Azam, hawidhi yake Azam wala mdhi yake za kazi, aliyepata tabu ni Feisal. Kuna yeye ni binadamu. Kwa yeye anapofanya vizuri dhidi yako yeye, nini naye afanye? Naye kukurudishia dhiaka tu. Sasa isipokuwa sasa dhiaka zake zinashindwa kudumu kwa sababu klabu yake sasa ndio inafanyaje? Inamwangusha. Kuna wakati atakiwa klabu nao icheze kwa ajili ya mtu fulani. Yaani kwamba bwana ushindi huu sasa ndio tumpe Feisal. Yaani inawezekana. Ndio maana hata Ulaya tuko tunaona Real Madrid walikuwa wanapambana kuchukua Champions League kwa sababu ya Cristiano Ronaldo tu. Barcelona wanapambana kwa ajili ya kuchukua Champions League kwa sababu ya Messi tu. Argentina hapa ukisikia wachezaji wao wanasema wanapambana kwa sababu ya kumpa ubingwa kapteni wao tu Lionel Messi. Na kweli wamempa makombe mangapi? Matatu. Copa America 2 na World Cup 1. Kwa sababu gani? Wanaona bato yake na Cristiano Ronaldo, bato yake na dunia, kwamba dunia inaamini ili uwe ile mbora duniani lazima uchukue World Cup. Kwa hiyo wameamua kujitoa wachezaji kwa ajili ya kumpa furaha kapteni wao. Kwa hiyo wakati mwingine sasa takiwa Azam hizi dhiaka anazopitia Feisal, watakiwa sasa wao kama wachezaji, kama benchi la ufundi, timu waseme sasa kwanza sasa hivi tu stop sasa, tupambane kwa ajili ya Feisal. Sababu Fei tumemtoa Yanga, Yanga ambayo ni mabingwa kila mwaka, si ndio? Tumemtoa Yanga akiwa ana rekodi nzuri. Mashallah, kaja huko Azam rekodi zake zizi kaziongeza ubora zaidi. Umefaulu kwa hapo Azam kumfanya kwamba acheze mpira katika mazingira mazuri na kucheza soka ambalo si kuliona katika misimu ambayo ya nyuma kabla hajakuja Azam, si ndio? Kwa sababu kilichobaki ni kumshindisha bato la kimaendeleo, la kimafanikio sasa, kwamba yani watu waone sasa kwamba alikuwa sahihi kutoka Yanga kwenda Azam. Shaba mzuri eh? Na ile tayari mauno yake yale sasa ukiona kama mfano ile clip ile ingekuwa ndio matokeo baki vile vile, sasa hivi ingekuwa ni gumzo. Sio bwana eh? Ingekuwa nini? Lakini yamekuwa sio gumzo sababu matokeo yamekuwa mabaya kwa upande wa timu yake. Yes.
Tumzungumzie anaitwa Leon Iteba nafikiri kutokea kule, amesajiliwa na Simba, anakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Ayub. Lakini ukiangalia rekodi za Leon, amefunga goli 1, assist 8 kwenye michezo 16 akiwa amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili na mabingwa hawa wa Algeria, USM Alger. Unazungumzaje usajili huo?
Siwezi kusema ni usajili mzuri kwa sababu sikuwahi kumuona mchezaji, ila nilimsikia.
Na mpaka kutoka alipotoka, sababu mwanzo tulisikia Yanga ndio alikuwa anamhitaji. Yanga ndio alihusishwa naye katika dirisha dogo. Sikosei, Yanga alihusishwa naye katika dirisha dogo. Lakini kwa bahati mbaya Yanga ikashindikana kwa sababu mchezaji alikwenda wapi? USM Alger. Kwa hiyo mpaka anafika kwenye level ya kufika USM Alger kwenye falme za Kiarabu hakuwa mchezaji mbaya. Lakini sasa kwa bahati mbaya amekwenda kule hakuwa na wakati mzuri. Ndio maana hata klabu yake nasikia imeweza kumuuza, sijui sikosei kama kumuuza ama kuachana naye. Na nina mashaka mimi siamini kwenye kuuzwa. Na mimi nadhani saa nyingine kuna makubaliano pande zote mbili. Yaani inawezekana.
Amemuuza dola 200,000.
Inaweza kazungumza tu, lakini nina mashaka, nina hakika yani itakuwa ni mazungumzo ya pande zote mbili, watu wamevunja mkataba, ndio tuzungumze free agent huko. Unajua sisi kwenda kutoa wewe unajua si vile vyetu wewe. Unajua dola 200,000 unaijua wewe.
Milioni 100, milioni 150 na ngapi?
Wewe vile vyetu unavijua vile vyetu wewe unavijua wewe.
Milioni 500.
Ah wewe.
Milioni 500 na something.
Yaani mimi unajua mtu mwingine kwamba akili za mwenzako changanya na za kwako hali. Mimi nina hakika kwa sababu ule mchezaji kwa numbers hiyo ambayo alifanya na wale USM wale unajua sasa hivi wapo kwenye kutengeneza timu yao. Mimi nina hakika ni makubaliano pande zote mbili. Kuna wengine wanasema kwamba walimchukua kwa short term ya miezi 6 tu. Alafu kipengele cha ukiridhishwa wengine wanasema walimsajili kwa dola 300,000 kumtoa kule mpaka kwenda pale. Lakini sasa mimi si tuiweke kwamba wamemchukua kwa dola 200,000. Kwa hiyo sijawahi kumuona wala sijawahi kumfuatilia. Kwa siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Zaidi niwapongeze tu Simba kwamba kama wamefanya usajili kweli wa kutoa fedha yao mfukoni na kwenda kumchukua mchezaji kama huyu, basi nafikiri watakuwa wana jicho lao la ziada wameliona. Wakati mwingine wa numbers haimaanishi kila mwenye namba mbaya anaweza akawa mchezaji mbovu. Wapo wachezaji wazuri wametoka na namba kubwa na ameenda sehemu wameshindwa kufanya. Mfano Fernando Torres katoka Liverpool na numbers kubwa kabisa. Kaenda Chelsea takataka ikawa. Mpaka anapangwa inga kuna wakati. Unafanya mpaka tukamuonea huruma huyo nani. Hazard katoka Chelsea na numbers kubwa. Kaenda Real Madrid hamna alichokifanya. Wapo ma players wametoka huko namba zao hawani sio gumzo, hawazungumziwi, lakini wanakuja pale kwenye vilabu wanafanya mambo makubwa. Kwa maana yake haimaanishi, nataka pia na uangalie na ligi yako pia anakuja kucheza mchezaji. Ligi gani? Kafeli katika ligi gani? Anakuja katika ligi gani? Kafeli katika ligi ya Algeria. Angalia ubora wa ligi ya Algeria na ubora wa ligi yetu, utakao utazame vipimo hivyo. Baada hapo ndo doubt. Lakini mwisho siku tunatakiwa tuweke maneno ya akiba pia. Kwa sababu tunaona wachezaji wengi ambao wanakuja katika nchi hii hatuwajui majina yao. Unajua kuwatangazia hapa hapa, yani kwa pende hapa hapa. Balaa kama sasa hivi mfano. Deborah kaja kama ndo mchezaji ambaye alikuwa anadhihakiwa. Lakini katika midomo ya mashabiki wa Simba, mchezaji ambaye pekee mpaka sasa hivi wamempitisha mpaka sasa hivi ambaye ni mtaalamu ni Deborah.
Fernandez Mavambo.
Yaani mpaka sasa hivi ndo Deborah kasuza nyoyo za nani mashabiki wa mpaka sasa hivi. Hamna yoyote. Lakini waliozungumza kiukubwa kina wale Hawa sijui sio akajafa Joshua alizungumza kwa ukubwa sana.
Steka la kwa.
Lakini mwisho wa siku huyu ambaye alikuja kama tukifungashio Deborah ndio kaja kuwa shujaa mpaka sasa hivi wa Simba Sports Club. Kwa maana yake unaweza kuona numbers sio mechi 19 goli moja. Akaja hapa ikawa ni tofauti. Shema mzuri bwana eh? Ikawa ni tofauti. Sababu hata Mayele wa Yanga ni sawa na Mayele wa Sivita. Ni sawa. Mimi katika usajili ambao ni wanaga Yanga ni miausho ni usajili wa Mayele. Sababu wakati ule Yanga alimchukua Makambo shekhi. Anarudisha Makambo, he is back. Makambo anarudi. Akili za wana Yanga wote na watu wote nchi hiyo ilikuwa na mwazia Makambo yule aliondoka.
Kwa jazi.
Ehe. Wakamsahau Fiston Kalala nani? Lakini mwisho wa siku Makambo anakaa ubao kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele. Ikafika pindi ukiona listi Makambo kaanza Mayele nje, unakasirika. Huyu Makambo wa nini tena? Ushafahamu vizuri? Kwa football ipo namna, football hiyo ina nyakati zake. Na sio kila nyakati unaweza zikawa mbaya au zikawa nzuri. Kwa nyakati unaweza zikawa mbaya, kwa nyakati zikawa nzuri. Kwa hiyo unajua Lionel Ntebe anakuja hapa ndio akatana Lionel Messi kaka. Sio Ntebe tena. Ndio football hiyo.
Sawa, bwana Mo, shukrani.
Asante sana.
Haidha.